Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Spoti Leo? Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zenu unabofya alama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na taarifa ambayo ina make headline kwa sasa, taarifa ikimhusisha winga machachari, winga mwenye udambu udambu wake. Hapa namzungumzia kiungo hatari wa klabu ya Young Africans, sio mwingine ni Bernard Morrison, mchezaji ambaye ametokewa kupendwa na mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na timu pinzani. Hapa nazungumzia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Tanzania kwa ujumla. Sasa taarifa kwa siku ya leo ni kuhusiana na mkataba wa mchezaji huyo ndani ya klabu ya Young Africans, ambapo nyota huyo kutoka pale nchini Ghana aliweza kusema kwamba mara yake ya kwanza alipowasili nchini kuja kujiunga na Yanga aliweza kucheza mechi mbili bila kuwa na mkataba, ambapo mchezo wake ulikuwa ni dhidi ya Singida United, ambao Singida United kwa sasa hivi wanaburuta mkia, ambapo mchezo huo ulifanyika pale jijini Dar, na anasema kwamba amesikitishwa sana na taarifa za kwamba hana mapenzi na klabu hiyo. Baada ya hapo akaamua kusaini mkataba wa miezi 6 ambao unaisha mwezi ujao. Sijasaini mkataba mpya na Yanga, lakini aliendelea kusema kwamba kuna mambo sijapendezwa nayo dhidi ya uongozi, hatujaongea chochote kuhusu mkataba mpya. Sina furaha Yanga na nimesikitishwa kwa haya yanayoendelea dhidi yangu, lakini bado nawapenda sana mashabiki wa Yanga, nipo tayari kubaki Yanga, ila sina imani na uongozi kwa sababu wao pia hawakuwa na imani na mimi toka awali. Hayo ni maneno ya nyota klabu ya Yanga Bernard Morrison akisema kwamba anawapenda mashabiki wa Yanga na yupo tayari kusalia ndani ya kikosi hicho kutokea pale maeneo ya Twiga na Jangwani, lakini ana imani na uongozi wa klabu hiyo. Lakini uongozi haukucheza mbali, umeweza kumpiga faini ya kitita cha shilingi 1,500,000. Klabu ya Yanga imetangaza kumkata mshahara kiasi cha shilingi 1,500,000 nyota wao wa klabu hiyo. Hapa namzungumzia Bernard Morrison kwa kosa la kuweza kufanya mahojiano na vyombo vya habari bila kufuata utaratibu wa klabu, na klabu ikaamua kwamba inaweza impige faini ya shilingi 1,500,000. Lakini pia imeendelea kusisitiza kwamba mchezaji huyo ana mkataba na klabu hiyo ambao mkataba huo utaweza kumwacha pale Jangwani hadi tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki kwa kile ambacho umesikia kuhusiana na taarifa hii ambayo inahusiana na winga huyo Bernard Morrison. Je, maamuzi ya Yanga yapo sahihi au wamekosea? Kumbuka ulikuwa nami na uza wako beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Spoti Leo. Bye bye.